Mimi siwezi ongea na aka kamama.
Ati kamama, mimi ni kamama.
Eh?
Sasa
This meeting has been adjourned. Hii meeting imeisha.
Ni nini? Tumeambiwa hii nyumba ndo ya
Tafuta kwa fundi Mambo.
Mambo?
Yeah.
Darling. Unatafuta hapa. Darling.
Ngoja kwanza. Darling tena.
Dad!
Ngoja kwanza.
You are here hugging my sister? Na ulituacha nyumbani na mama tukiteseka huko.
Tulisema meeting ni saa 8. Kwani caretaker ako wapi? Eh? You are wasting my time bana.
Sasa wewe kuja hapa kuongea Kizungu.
No. I have other things to do. Wapi huyu caretaker?
Nilijua tu hao kamama kanakuaga na ujinga.
Eh?
Hawezi kuja meeting.
I have other things to do. Wapi huyu caretaker?
Ndio sababu naona kakiwa na ule kijana mwingine mwenye hana akili, wote wako huko wanaendelea mambo yao, hawana hata.
Na ndiye alinipigia simu mingi leo. Eh. Eh.
Ndio hawa wanakuja hapa, unaona, nikuambia
Na kwanza ay. Caretaker, what is happening?
hawana akili.
Karibuni bana. What is happening?
Habari zetu.
Karibu caretaker.
Kwa poa bana fundi.
Unanisalimia
Caretaker, shida ni gani?
una
The meeting was supposed to kuanzia saa 8.
Kaa vizuri, kaa vizuri bana.
wewe, kwa nini nikusalimie? Mtu mzima kama mimi unakuja kuniweka na unasema meeting ni saa 8.
Vita ni ya nini? Caretaker, keti tuanze mkutano. Na umetuweka sana.
Sasa wewe kijana,
Kwanza wewe fundi umekuja kama umelewa kwa meeting.
Huyu tunaongea tu.
ni kukunywa inakuja meeting ama ni mimi?
Ni mazoea yako.
Huyu
Caretaker, shida iko
Amekuwa hivyo.
mtu
wapi?
Amekuwa hivyo usishangae.
ametuchokesha kabisa. Huyu mtu ametuchokesha. Kwa hii ploti
Huyu
And what is happening?
hakuna amani. Si unaona hata sasa?
Eh.
Uko hapa si unaona?
huyu tushamzoea. Kazi yake tu
Nawajua
Shida iko wapi?
ni ulevi.
mimi.
Hapana, mwacheni.
Shida iko wapi?
Ni kama ako na stress zake, lazima apunguze stress.
Stress gani kila siku mlevi
Stress ni gani?
Hata kwa meeting.
mlevi mlevi.
Caretaker, tueleze shida iko wapi?
Hata kwa meeting.
Hamwezi elewa,
Haezi hata.
Hata we nikwambie, hata sisi huwa
familia ziko na mambo.
Si ni wewe bibi yake?
tunalewa, lakini sisi hatunanga hii maneno mingi hivi.
Mwacheni, ako na stress zake.
Mimi sitaki meeting nyingine ikuje kama kumelewa.
Hata kama ni bwanangu, mwacheni.
Caretaker, shida iko wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unasema stress gani?
Wewe kijana, juzi tu uliachwa na bibi
Tulia, tulia mzee, na nini?
We,
Wewe fundi kwanza
kwa sababu
hebu achana na mwingine. Achana na mwingine.
Wacheni vita.
Wewe umeulizwa.
hauna akili,
Wacha
Caretaker, shida iko wapi?
Wewe ni caretaker.
kunikumbusha mambo ya bibi yangu.
Tunataka kuanza mkutano.
ukashikana na aka kamama kadogo.
Wacha kunikumbusha.
Shida iko wapi? Caretaker, tuambie shida iko wapi?
Hata bibi akiniwacha ni wangu. Tulia, tumekuja hapa meeting sio kuongelea bibi.
Nyinyi ni watu ambao hamna akili.
Huyu haezi nyamaza. Huyu haezi nyamaza.
Wewe
Hata pia wewe
Fundi, nyamaza.
caretaker, caretaker,
nyamaza, anaongea na bwanako, aongei
Sasa
caretaker, caretaker.
na wewe.
Hatutaki vita hapa, tunataka tuanze hii meeting.
huyu si bwanangu, tumepatana hapa kwa njia.
Wacheni tuanze hii meeting.
Ameingia huyu si bwanangu.
Oh, na unyamaze, wanabishana wakiwa wawili.
Hey.
Nawajua mimi.
Niko na kazi ingine ya kufanya.
Huyu mzee unasikia anatajataja mambo ya bibi sijui nini, hata ni kama
Hebu sikia.
Caretaker, niko na kazi ingine ya kufanya.
Uliachwa na bibi au kuachwa na bibi?
ukiendelea na hiyo story utaniambia mahali bibi yangu yuko.
Ninataka museme shida iko wapi.
Manake wewe naona kuna story
Mimi hao watu wamenishinda.
Ehe.
Hata nikiwaitia meeting hapa, hiyo ndio ile mambo tunafanyanga hapa.
na wewe. Wewe caretaker, huyo mtu
Na
Kwanza unaona huyu? Huyu ni kama atahama hapa.
tutamfanyia nini ache ulevi?
Amenichokesha kabisa.
shida iko wapi?
Hata leo ingekuwa ako
Amenichokesha.
Na kunywa pombe
serious,
Si ulevi?
sasa
tunafanya angeacha pombe.
Sijasikia shida iko wapi. Ulevi nimeona ni kitu ya kwanza. Alafu
Ulevi. Na akikuja hapa, nisumbua, nisumbua, nisumbua. Hakuna mwenye anapata amani. Huyu ni jirani yake, hawezi pata amani.
Just imagine
Kila asubuhi anamwanzisha. Akikuja akiwa amelewa, anaenda kwake.
maneno tu.
Ako kwangu.
Hata alikuwa anajua vizuri leo ni meeting, akaenda tu kulewa ndio atuletee hizo fujo hapa hivi.
Huyu mimi amenichokesha.
Yaani hatuwezi kaa kwa amani kwa hii plot.
fundi unasema nini kuhusu hii maneno?
Cheki, kwa hii plot hakuna amani.
hawa watu, wewe ni kijana mdogo na naona unakaa mtu ako na
Huyu mzee.
Unasikia venye ako na madharau?
akili.
Unasikia madharau?
Unasikia madharau?
Sasa fundi,
Ngoja nimalize.
Huyu mzee huyu anakuanga
Unasikia madharau yake?
sema shida yako.
Simumwache amalize statement.
Nyamaze,
unamtetea aje na ni mtu
Sema shida yako.
nyamaza.
Madharau.
mlevi? Unamtetea aje na ni mtu mlevi?
Mwacheni amalize statement kwanza.
Wewe ni kijana unakaa uko na akili. Mimi ni mtu ambaye niko na akili zangu.
Ukiwa hivyo, ukiwa hivi, ukiwa hivi,
Nikikunywa pombe sikunywi pombe yako.
Hii mambo ya pombe lazima tutatue leo.
ungekuwa na akili zako, ungekuwa na akili zako vizuri, haungekuja meeting ukiwa umelewa.
Nimesha kunywa pombe yako. Mlikuja meeting saa ngapi?
Sasa nakuuliza
Mkikuja meeting late, Badala ya kusema kitu imeleta watu kwa meeting, mnaanza kuongelelea pombe ya pesa yangu.
Si ni wewe umeleta za ovyo?
Tunataka tusikie shida iko wapi.
Si nimeanza kueleza wewe ukaanza kuleta shida zingine.
Wewe fundi
Nili
Caretaker, mbona nasikia unavuruga watu kwa ploti?
utatupea wakati tuongee meeting ama tutashinda kuongelea mambo ya pombe?
mimi
Na unakuja meeting ukiwa mlevi. Caretaker, fundi.
Mtu mwenye hana heshima anasema ako na akili lakini hakuna. Hakuna. Huyu mtu ana
Wewe unaona mtu anajiheshimu.
Hatutaki matusi hapa, tunataka tusikie shida iko wapi.
na, anakuja aje meeting akiwa amelewa.
Hebu kwanza mharakishe kama tu
Unajua mimi hii kazi imenichokesha kabisa.
Wewe kijana nikuulize, mimi nimetukana mtu?
Ama yeye anataka hiyo kazi ya caretaker.
Na mimi sio kijana.
ama yeye ndo analipa pesa mingi kwa hii plot kutuliko.
I'm your landlord.
Nimekutukana leo?
Ati anatusumbua.
I'm your landlord. Fundi.
Nimekupea pombe? Nimekupea pombe?
Nimeanza kuona mahali shida iko sasa.
Nimekupea pombe?
Kwanza wewe fundi, mbona
Sijakupea pombe?
Fundi tulia, ni nini shida?
kwa nini umekuja? Kwa nini
Sijatukana caretaker.
Mzee wewe mbona mzee naonanga
umekuja meeting ukiwa mlevi?
Huyu kijana sijaongea na yeye.
umemkasirikia. Sasa shida ni nini? Tulia.
Nakunywa pombe ya pesa yangu na sijaomba mtu.
Eh, we utachukua mzee wako umpeleke ama
Lakini kwa hii ploti lazima watu waishi na heshima.
Mwacheni. Tuongelee chenye mlikuwa mnaitana kwa meeting.
hata sini heri wewe ungekuja hii
Si
Hapa kwa hii mkutano,
meeting.
discussion ya ulevi yake. Ako na stress zake.
hii mkutano
Stress zake sasa zinatuhusu aje?
Lakini hii stress
Stress
Babe,
Tukose amani
gani hizo
hebu
juu ya
unasema? Si umtoe stress, si
tulia, hebu tulia, hebu
sasa
umtoe hizo stress.
tulia.
tutakosa amani juu ya
Tuambieni
Stress gani?
stress za we.
meeting mlikuwa mnatuitia nini?
Unajua nini? Huyu ni bwanako, si ndio?
haya
Yes, ni
Ni bwanako.
kiate nina
bwanangu.
Sasa ukikuja hapa kutuambia,
Na uache kumpoint point hivyo.
Mimi mnaniharibia time, mnaniharibia time.
ukituambia hapa ati ako na stress zinatuhusu nini?
Musianze vita hapa.
Tungefaa kuwa tushamaliza hii meeting.
Asikuhusu lakini msimuulize.
Zinatuhusu nini?
Musianze vita hapa.
Kama mmempea pesa za ulevi, muulizeni ulevi.
Nakuuliza zinatuhusu nini sisi?
Umempea pesa ya ulevi?
Tupeni amani.
Muulize kama umempea.
Na mkiendelea hivi, I'm going to take a very stern action.
Nasema hivi, mtupee amani, mtupee amani.
Mkutano ya wanawa inachukua masaa 2.
Tuambieni meeting ni ya nini? Kama hamna sababu tuondoke.
Meeting agenda number 1 nasikia ni ulevi. Ulevi amefanya nini?
nauliza swali, kuna mtu
Mle kutupigia
Caretaker.
nimebisha mlango yake?
kelele eh.
Kelele usiku.
Na unamwona huyu hapa hivi anakujanga, hata ananipigianga mlango kila usiku, akikuja anaanza matusi.
Ako na kidomodomo.
Unajua ni kwa nini?
Hauna funguo yako?
Huyu mzee alikuwa ananikatia.
Fundi, hauna funguo yako?
Unaona huyu mzee alikuwa ananikatia, kumkataa ndio akaenda akaoa,
Kukatiwa ni shida zako. Wacha kutuambia mambo na kukatiana, na kama
ndio akaenda sasa akaoa.
Aka
mlikuwa mnakatiana
Hakuwa na bibi
mama mimi sikatai.
starehe zenu.
Tunaongelelea nini? Si unyamaze tusikilize caretaker.
Sasa ni meeting nimekuja ya mambo personal ama nimekuja mambo ya ploti?
wakati hakuwa na bibi.
Ndio nashangaa. Hatukuwa kukatiana hapa.
Hiyo mambo yote ndio imeleta shida kwa hii plot.
Watu wanaongea mambo ya
Na kwa nini unamsumbua caretaker fundi?
mimi siwezi ongea na aka kamama.
Ati kamama, mimi ni kamama.
Eh?
Sasa
Tulia, tulia.
Gai, gai.
Tulia, caretaker, tulia.
Mwacheni.
This meeting has been adjourned. Hii meeting imeisha.
Ni nini?
Hii meeting imeisha.
Mbona hii ni masumbuko?
Imeisha sasa.
Wacheni niende wacheni, wacheni, wacheni huyu
Hamwezi anza vita. Hii meeting imeisha.
No, kuja, kuja.
mama, wacheni
Sasa shida ni nini?
No, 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 no.
huyu mwanaume
Hii meeting imeisha.
Tulia, no.
amenichokesha.
Hey,
Huyu
Hatuwezi kubali hiyo.
hey.
mwanaume ananitusi
wewe
Tulia.
Hakuna vita hapa.
kamama wewe.
Tulia, tulia kwanza, tulia,
huyu mwanaume amenichokesha.
Hapa kuna watu watahama.
tulia.
Huyu mwanaume amenichokesha.
Alafu caretaker, niliacha ukiniambia ati utanitafutia nafasi ya kazi huko ufanyie brother connection.
Eh.
Kwani kuliendaje?
Hebu ngoja kwanza, hiyo ni nani anagonga mlango?
Habari zenu?
Ehe, na nyinyi ni kina nani ama mnatafuta nyumba?
Hapana, tutafuti nyumba. Tunatafuta kwa fundi Mambo. Anaishingi huku?
Ati nani?
Fundi Mambo.
Na nyinyi ni kina nani kwake?
Sina watoto wake.
Watoto?
Eh.
Unaona pale hivi mwisho? Hapo kuna namba 3 mwisho kabisa. Kwa hiyo nyumba ya mabati hiyo. Hiyo yenye iko na kitambaa chafu chafu hapo kwa mlango. Hapo ndio kwake. Enda tu hivi. Kwa hiyo nyumba ya mwisho ya mabati.
Mimi fundi ako na watoto kama oh my God.
Sasa ndio nashangaa.
Saseni.
Poa.
Niwasaidie aje?
Tumeambiwa hii nyumba ndo ya fundi.
Tafuta kwa fundi Mambo.
Mambo?
Yeah.
Darling.
Natafuta kuna mtu anakutaka.
Darling.
Ngoja kwanza. Darling tena.
Dad!
Utanisalimia tena?
Ngoja kwanza.
Okay.
You are here hugging my sister. Na ulituacha nyumbani na mama tukiteseka huko.
Okay.
Miaka ngapi? Miaka 12. Uliacha sisi akiwa class 3. Saizi ako college, anataka fees. Uko huku tu na wanawake wa Nairobi. That is what you can do better.
Bro, calm down.
No, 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 no. Sis, shut up. That is what you can do better. You are here hugging my sister. Unajua vile amekuwa? Unajua vile amegrow kutoka class akiwa class 3? Ulituacha tukitembea tukitembea bila viatu. Mama ameng'ang'ana yake yote, you are here. 12 years hujakanyanga nyumbani. Umeshika mwaka 13. Na unataka kunisalimia mimi?
Bro, nyamaza. Upasi kuongea na dad hivyo.
Sisi nimekwambia nyamaza.
Upasi kuongea na dad hivyo.
Sisi nimekwambia nyamaza.
Heshima.
No, I don't care, ni dad lakini alituacha nyumbani tuteseke. Anajua tumekuwa tumekula nini? Angekuwa dad kama angekuwa anajua tunakula nini, tunalala wapi na tunaenda wapi choo. Alituacha tukiishi kwa nyumba ya mabati. At least I don't want to remember things.
Okay. Umekuwa aje?
Nimekuwa lakini nimekosa school fees. Nimekuja kutafuta unilipie school fees.
Wewe.
Kwani ulikuwa na watoto darling na hukunionyesha?
Wewe ngoja wanaume wakiongea kwanza. Mimi sikujui. Mimi sikujui. I don't know you.
Kijana, si ukuwe na adabu.
No, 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 no. No, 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 no.
Kevo.
Don't care for me.
Umemaliza?
Don't care for me.
Kuuliza umemaliza?
Siwezi maliza.
Nakusikiliza basi.
What are your plans? Cause lazima sisi asome. Mimi nimemaliza yangu na nimeng'ang'ana kivyangu.
Kai, si ni mateso.
Uliniacha nikiwa class 5. Sasa nimemaliza mpaka university. Umjui nimesoma aje? You have just been here with wanawake wa Nairobi. You don't care about mom, you don't care about us.
Baby, surely.
Tulia.
Ulikuwa unanidanganya. Aki baby. Sasa hivi niko na ball yako na uko na watoto.
Shut up.
My God.
Hii sasa ya kuleta drama.
We mzae, dad.
Sometimes sikizanga story kwanza, inaeleweka.
Hata sasa hivi dad, mzae, tulia kwanza. Achana na huyo kwanza hujamuona. Deal na sisi unatuona. Deal na sisi unajua vile tulizaliwa hapa. Huyo hujui kama tutamlea.
Sasa
Sasa nini?
umekuja kwangu, haujanisalimia,
Salamu ya nini? Salamu for what purpose? I don't see any need of greeting you, in fact.
haujui vile naishi,
And no need.
na the only thing uko nayo ni guts za kuja kunisomea ukiniuliza nimekuwa wapi.
Of course, you must explain. And you have the right to explain in front of me.
So this is the man you have become.
Of course, yes. Because you left your manship at home. Ukaleta Nairobi. Uliacha uume wako nyumbani, ulileta uume wako Nairobi badala ya nyumbani mahali kuna watu wako. So you left me to become as the man of the house. So currently I'm speaking as the man of the house.
Since you have become the man of the house, hivyo ndo umelearn kushout kwa wanaume.
Of course. Of course.
So kuna tofauti gani na mimi mwenye nime neglect duties zangu?
Sina tofauti. No, no, no. Of course, we have a very big difference because I never left my mommy. Tuliteseka na mom, tukilala njaa, tukilala kwa magunia, you were not there. Uliacha ni kwa nyumba, uliacha hata umeweka kwa boma, uliacha mabati wewe. Uliacha mabati nyumbani. Number one.
Tufanye hivi,
No, no, no. I don't want to communicate to you. First of all, tell me if vile sisi atasoma. Hiyo ndio kitu imenileta hapa.
nikikujibu na nisipokujibu tofauti ni gani?
Tofauti ni one thing I know is this. Huyu ndo unamuita mtoto wako because I know you do communicate.
Nakuuliza swali, nikikujibu na nisipokujibu tofauti ni nini?
Hakuna tofauti simply because ungekuwa mwanaume ungekuja nyumbani ujue vile tunaendelea.
So umekuja hapa kufanya nini?
Nimekujia fees ya sistangu. Utuambie atasoma ama asomi, tujue vile tutaweka harambee.
Wewe unataka school fees?
Mimi nishamaliza masomo yangu.
So umekuja kufanya nini?
Nimekuja kujua hali ya sis vile atasoma.
Huyu sister yako ni mjinga?
Hata na stories za sis kuwa mjinga, najua sisi mna communicating lakini unataka kumlipia fees. Sis anakutolerate kama daughter cause I know daughter to dad you have a correct, mnakuanga kimoja like this. But to me I'm a man. I was born a man. Nimeng'ang'ana, nimestrain. Sijapea mom stress zangu masomo yangu. Nilikuwa nachukua academic leave naenda kufanya vibarua na kuja kujilipia fees. Wewe uko hapa sisi siwezi kubali sisi apitie yenye nimepitia. You are here, you are alive. Sawa, mzae.
Sasa since umeamua kuongea kama mwanaume wa boma, tunaweza kaa chini tuongee kando kama wanaume wa boma.
Of course, yes. Not now. Answer me first.
Nataka nikuambie kitu kimoja kijana. Kwa siku nyingi hatujaonana na haujui ni kwa nini hatujaonana. Na I'm not the kind of man who washes his dirty linen in public. Kuna ile image uko nayo kunihusu na kuna ile image dadako ako nayo kunihusu, na sitaki tukuwe na conflict of interest. Kama tuwezi tukaongea kando, basi ile njia uliyokuja nayo iko wazi,
So you want to mean?
unaweza rudi nayo tu, kwa sababu umekuwa mwanaume sasa, hauwezi ukasikiliza ukiambiwa.
No, no, no. You want to mean there is a...
Nimekuambia kitu kimoja very simple na hujanisikiliza kwa sababu unataka kusikia kenye umekuja kusikia.
Of course, yes, that is what I want to hear. That is what can make me happy now.
Mimi sio hiyo type ya mwanaume. So uko na choices mbili, either tusimame pale kando tuongee kama wanaume, ama ya pili, ile njia uliokuja nayo urudi nayo.
No. I'm not going anywhere and I'm not talking to you before you answer my question.
Si umeshakuwa?
Will you pay C's fees or not?
That is a choice I can make only me on a personal level.
Not a matter of choice. Not a matter of choice. It's a matter of a must because she is your child.
Okay.
And by the way, the certs are there so I can take the action of a law.
Karo.
Yes.
Sikutaka hii scene play hivi venye imeplay. Naona kakako ameshakuwa mwanaume mkubwa na mahali amefika ambiliki wala asemezeki chochote. Na siwezi taka sana tuanze kubishana hapa kwa sababu ile heshima umekuwa ukinipa ama ukijua kunihusu sio venye amekuwa akinijua kunihusu. The only thing naweza nikakwambia ni kwamba naomba uingie ndani.
Sisi usiingie hapo.
Hujakuja msituni.
Sisi usiingie hapo.
Hapa ni kwa babako. So, Kevo, sasa nakusihi kitu kimoja. Nimesikia kila kitu ulikuwa unasema, lakini nakuomba dakika moja tu, kwa sababu unajua story yako, unajua story ya mamako, lakini story yangu hutaki kuijua. Unaweza taka kuijua?
One second.
Kaa pale mbele tuongee kama wanaume. Jana wanawake wakae kwa nyuma. Now, sikutaka ili likufikie hivi, na kuna mambo kadhaa ambayo katika maisha yetu ni mazito kati yangu na mama, na sikutaka ukuje kuyajua hivi venye umeyajua. Unaweza kuona kwamba mimi kama babako nilifail sana katika maisha. Ni kweli, hata mimi ningekuwa kama wewe ningefikiria hivyo venye unafikiria, na ni uchungu sana kwa mtoto kama wewe kupitia mambo kama hayo.
Wacha kwanza niseme pole kwa yote ambayo umepitia tangu unione mara ya mwisho. Lakini kuna siri moja ambayo ni fiche na ni nzito sana. Utashangaa sana kwamba huyu mwenye unaita Karo, ambaye ni dadako, mwenye unasema huwa simshughulikii, simlipii school fees, unashangaa atarudi aje college. Lakini Karo amesoma kutoka shule ya msingi akaenda secondary, na najua fika kwamba mamako amekuwa akikwambia yeye ndio huwa anamlipia school fees, kwa sababu hujui siri yake. Karo anajua siri yako, siri yangu vizuri sana. Cha kwanza, hapo nyuma kitambo kidogo, kabla sijatoka nyumbani nikakuja Nairobi kukaa kama nimepotelea huko,
Okay, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
nilipitia na
Umesema ndo nalipanga fees ya Karo, si ndio?
yes,
Then kama ndo nalipanga fees ya Karo, why did you neglect me? Ukaacha niteseke, nilikuwa nachukua academic leave niteseke, nifanye vibarua nijilipie school fees.
nilikusomesha mpaka secondary school.
No.
Baada ya secondary school umejilipia higher education, sikatai kwa hilo, lakini kama mwanaume kuna swala moja nataka ujue leo ambalo labda haujaiambiwa na mtu yeyote, na nitakwambia leo kwa sababu ushafikia ule umri wa kujua maswala ambayo sikutaka sana sana huyajue. Unashangaa ulisoma kutoka primary school ukaingia secondary school, haukuwa una struggle na bado sikuji nyumbani, lakini baada ya secondary school hujaiona nimetuma pesa yako ya kusoma. Kisa na maana, kabla nikuambie kwa nini sijakuwa nikikulipia school fees, nataka ujue kwamba sababu yangu hasa kutoka nyumbani na kukaa kama sitawahi rudi ni kwa sababu mamako mzazi ambaye ndiye mke wangu na ndiye mamake Karo ndio chanzo changu mimi kuondoka nyumbani. Wewe na Karo hamkuwa na makosa, lakini kuna wakati fulani ambapo nilipata fununu za kwamba kabla wewe uzaliwe mamako alikuwa anatoka na mwanaume mwingine, na haya mafikra.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
Tulia,
Ngoja.
kaa chini. Si umesema wewe ni mwanaume na uko na akili unaweza sikiliza? Si ukae chini. Mbona unaangalia kwa msitu? Nini unaogopa?
Endelea.
Ulitaka kujua ukweli.
Endelea.
Sasa nimeamua nikuambie. Baada ya hiyo nikawa nakaa nikiwa na mashaka, na wakati tunajaribu kubishana na mamako alichukua side ambayo sikutarajia. Nisikuongeleshe ukiangalia nje. Kama huwezi kuniangalia, uamke uende kwa mamako.
Endelea tu nakusikiza.
Nimekuambia aidha unyooke, ukae chini kama mwanaume, ama uamke uende kwa mamako. Chaguo ni lako.
Okay, speak up.
Si umekuwa mwanaume? Unaweza kuchukua lolote kwa akili yako. Baadaye ukiwa miaka 12 nilienda nikafanya DNA test. Guess what I found out? Kevin, the son I loved so much, the son I worked every day, day and night, working so hard for, hakuwa mtoto wangu. Na hizo zilikuwa ni evidence za DNA. Kumbuka you were 12 years, Karo was 9 years. So I also went again and took DNA test for Karo. And nikarealize Karo alikuwa the only daughter ama the only child I have in this world. Lakini nilifanya msimamo muamuzi mmoja. Nikaamua sitafukuza mama yako kwa sababu nikimfukuza nitapoteza msichana wangu.
Nikaamua sitakufukuza kwa sababu wewe ni kijana mwenye haukuwa na makosa. Nilijitolea kwa hali na mali nikitafuta vibarua huko. Unajua mimi ni fundi, ni mtu ambaye sijasoma, sina masomo ya juu. Nikakusomesha ukamaliza high school. Nikasema hapo pengine sasa unaweza kujiendeleza kama mwanaume. Mwenyewe sikusomeshwa na yeyote. Karo umeona akisoma primary school vizuri. Secondary school hajaifukuzwa. Najua mamako alikudanganya kana kwamba yeye ndo alikuwa analipa school fees. Niko na evidence ya receipts zote zenye zilikuwa zinalipwa shuleni, ni mimi nimekuwa nikilipa. Hata nikiishi Nairobi, sikanyangi nyumbani, lakini najua majukumu yangu ya mwanaume. So ukiona ukiamka huko, ukija kwangu, unakuja kujifanya ni kama unanisomea. Ujue the sacrifice I had to sacrifice for you to grow up and become the man you think you have become was a sacrifice that I made as a man. So yes, I am a man enough. I just don't wash my linen, which is dirty, in public. Maybe you didn't know. Wewe na Karo, you only share a mother, but not a father. Karo atasoma na pesa yake ya shule nimeweka, na sina shida na hilo. Kabla niondoke nyumbani, for your information, baada ya mimi kwenda kufanya utafiti wangu na kujua kana kwamba wewe si mtoto wangu, nilikuja na results nyumbani na mamako aliziona. Hivyo ndivyo aliamua kunipoison. Nafikiri mara ya mwisho nikitoka nyumbani ulisikia kwamba nilikuwa mgonjwa, nikalazwa hospitali siku 3, na baada ya kuja kutoka hospitali sikuwahi kurudi nyumbani. Hukuwahi kujiuliza mzee aligonjeka akaenda akalala hospitali na baada ya kutoka hospitali akaenda kabisa, ni kwa nini? Hiyo ni siri imekuwa na Karo hizo siku zote kutoka akiwa miaka 9. Alijua kwa nini mamako alitaka kuniwekea sumu, kwa sababu alisikia mamako mzazi akimwambia rafiki yake Mama Mweni kwamba baba Kevo amejua Kevo si mtoto wake. So the only thing I can do ni nimuue, nichukue kale ka plot kenye nilikuwa nako auze, ndo aweze kuendelea maisha yake vile alikuwa anataka. Na hilo likifanyika, wakati mlikuja kuniambia nipone kwa haraka mkiniangalia hospitali na Karo, hukukumbuka kwamba vizuri sana Karo alibaki nyuma akasema anataka kusalimia dadi tena. Ukamuuliza kwa nini unataka kusalimia dadi mara ya pili? Ndo alikuja kuniambia hiyo siri ya sumu, na mimi nikamwambia hasiwahi hata siku moja kukwambia na akuchukue kama kakake hadi leo. Ndio sababu mpaka leo Karo hajawahi kukuambia na anajua wewe si ndugu yake.
Okay.
You only share a mother.
I admit that. And I want to know one thing. Then if you're not my dad, who is my dad?
Honestly, I don't know. And I never wanted to know.
Then, okay, you say that you heard some rumors that mom was going out with a guy. Who was that guy?
That is not information I can share with you because I don't feel like I have the right to do that. Only your mother can tell you who really your dad is, because I don't know.
Then if I may ask,
Just ask.
if you deny to tell me the truth, then I'll go find the truth. I by myself. I'll not question anybody, but I'll find the truth.
If that is what the way life has been, then I guess I'm the one who's wrong. And I'm in the wrong place. And it's worthy I find the place that I'm worthy to be.
I never took you for fault. I never took you at fault. That's why I have always treated you as a son of mine. But since you have grown and you have become the man you have become, I cannot stop you from knowing your truth. But I'm not chasing you away from my home. You'll always have a home where I belong. And that's a choice I made since you were little.
First and foremost, I'm the cause that you left at home. I'm the cause that you left Mama. And you know that I can just say I'm the one
No, you are not the reason to why that happened.
and I'm the causative. I guess I'm the reason.